Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Ndilima Litembo uliopo manispaa Songea mkoa wa Ruvuma wameomba kutokuwekewa mita za maji kutoka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira manispaa Songea SOUWASA, ombi ambalo linatokana na wananchi hao kusema kuwa hawawezi kumudu gharama ya shilingi 1700 kwa kila unit moja ya maji. Kufuatia hatua hiyo, serikali kupitia kwa mkuu wa wilaya Songea na wataalam kutoka SOUWASA wamelazimika kufika na kutoa elimu kwa wananchi hao.
Sisi tunaomba maji tulipie kama tulivyokuwa tunalipia awali. Tulikuwa tunalipia kwa koki za pamoja, tulikuwa tunalipia, mtu alikuwa analipa shilingi 500 na wale wenye koki ndani walikuwa wanalipia shilingi 1500 kwa mwezi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tulikuwa tunaomba chenyewe tusitumie nani, tusitumie mita, kwa sababu control ya kijiji hiki ni wakulima na wafugaji, kwenye mita naumia. Na kwa maneno ya mbunge basi tukasema sisi tuwa kulipa 5,000, lakini hata hiyo 5,000 yenyewe mimi wananchi nimekaa nayo miaka 10, wanasema nyingi. Je, kweli mita talipa hawa?
Lengo halisi hasa la kufunga mita ni kutumia maji kadiri ya unavyotumia. Kwa bado unaweza ukafungiwa mita na usitumie hizo shilingi 5,000. Unaweza ukafungiwa mita ukatumia shilingi 1,000 kutokana na matumizi yako. Ukatumia shilingi 2,000 kutokana na matumizi yako. Kwa kimsingi lengo la kufunga mita ni utumie maji kadiri ya ulipe kadiri ya matumizi yako.
Haiwezekani tusiweke mita. Dunia gani ambayo haina mita? Kama vijijini wanafunga mita, wewe hapa hutaki mita ifungwe? Vijijini wanakusanya, alafu mjini hapa tusikusanye? Hilo bana, zamani liliwezekana, leo haliwezekani.
Tuendelee na Kurasa. Watanzania hususan waishio kwenye mikoa yenye misitu na milima wametakiwa kuacha tabia kuwasha moto bila tahadhari, jambo ambalo hupelekea kuchoma misitu na kuharibu mazingira, hali ambayo inapelekea kuathiri maisha ya viumbe hai. Wakizungumza na Kurasa mkoani Morogoro baada ya kupatiwa elimu kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira, viongozi wa jadi wameeleza jinsi ambavyo jamii inatakiwa kubadilika, huku wakala misitu akiweka wazi matumizi ya teknolojia ya kisasa kwenye kudhibiti moto misituni.
Hali halisi mnaiona sasa hivi, mvua za vuli hazipo, na ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Watu wengi hususan Waluguru kwenye kanda hizi za milima hawajui moto madhara yake.
Cha kwanza kabisa nawahimiza Watanzania kwamba tusichome misitu, kwa sababu misitu ni urithi tuliorisishwa. Kwa hiyo misitu ina faida sana kwa ajili ya kizazi chetu cha sasa hivi na kizazi kijacho.
Kwa maana hiyo, sisi kama wataalamu ambao tumeitwa hapa leo tuje tupate hiyo elimu na kuweza kupata ule mfumo ambao tunaweza tukautumia vizuri. Kwa hiyo moto unapoanza, kabla hujaleta madhara makubwa, tutakuwa tumeshapeana taarifa ili tuweze kuhakikisha kuzuia na kuuzima kabisa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wazazi wametakiwa kufuatilia maendeleo ya elimu ya taaluma ya watoto wao ambao wapo mashuleni, hususan wale ambao wanaenda kujiunga darasa la kwanza kwa msimu wa mwaka 2025, kwani kufanya hivyo kutasaidia kuwajengea watoto hao kitaaluma na kimaadili katika jamii. Hayo yamebainishwa na mtawa Astelia Ndandwi, mlezi wa watoto wa shule ya Mtakatifu Wilhelm iliyopo kijiji cha Iwungilo, parokia Uliwa, ambapo amewataka wazazi kuendeleza malezi bora wanayoyapata shuleni ili waweze kuyaishi katika masomo yao, na kwamba kufanya hivyo kutazalisha watoto wasomi waliolelewa kimaadili.
Mtoto akitoka hapa, ukitaka mtoto wako aendelee kuwa bora kama alivyokuwa hapa, naomba umfuatilie maendeleo yake ya kila siku katika maisha yote. Fuatilia taaluma yake darasani, akitoka shule ya msingi, mtoto ameandika nini, uliza amejua nini, uliza anafaidi nini. Kulingana na maswali unayomuuliza, utatambua mtoto wako anajua nini.
Wasihi sana wazazi wenzangu wajitahidi sana kuwapeleka watoto shule, na si bora shule, wajaribu kutafuta shule ambazo zitaweza kuwasaidia watoto kwenye swala la maadili na elimu.
Serikali kwa kweli waongeze juhudi ya kusogeza huduma za shule, kwa sababu wakati mwingine wazazi wanashindwa kuwapeleka watoto shule kulingana na umri wao, lakini vituo vya shule vinakuwa viko mbali, hivyo wanashindwa kufika kwa sababu ya umbali.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bora na makini kutoka hapa EATV.